Ni mwezi mmoja tangu zoezi la usajili wa data lililoendeshwa na kampuni ya WorldCoin kupigwa marufuku nchini na waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki. Madai ya ulaghai wa zawadi ya shilingi 7,000 na pia usalama wa kiafya yakijitokeza, baadhi yao wakisema walipokea tu shilingi 2,000 badala ya 7,000, wengine wakipata matatizo ya macho yaliyotokana na kutambazwa kupitia kwa kamera aina ya OBS.
Ulipata pesa? Ulipata pesa kwa simu yako?
Yeah, I received some money, yes.
Na mbona hukufurahia?
But it wasn't the amount they promised us.
Walikuambia wanakupea ngapi?
Waliambia watanipea 7,000, but they
7,000 ukapata ngapi?
2,000 shillings.
2,000.
Yeah.
Kamati ya muda ya bunge inayofuatilia swala hilo ilifanya mdahalo na mkurugenzi mkuu wa WorldCoin Alex Blania kuchunguza ukweli wa data zilizokusanywa, hapa akipuuzilia mbali madai tatanishi ya ulaghai, kwani mchakato mzima wa kulinda afya ya wananchi ulifuatiliwa kwa kina.
Recognize that there may be specific concerns as to our operations that we are happy to address with the Honorable Committee, but we feel that we have genuinely and consistently done our level best to comply with the law and to engage with the office, because for what we're trying to do, they are the most important. It would be unjust to assume that Kenyans deserve any fewer WorldCoins than people in Germany or people in Portugal or in any other part of the world. If the problem with WorldCoin is that we are giving Kenyans too many WorldCoins, I am willing to take that criticism.
Kampuni hiyo iliamua kuanzisha shughuli zake nchini Kenya kutokana na jitihada zilizowekezwa katika sekta ya teknolojia na kuipa Kenya nafasi kubwa sio tu barani Afrika bali pia kote ulimwenguni, hivyo ikiwapa urahisi wa kutangamana na kuelewana na Wakenya bila tatizo.
Is WorldCoin, as is formulated, a project or an effort that was geared towards enrolling Kenyans into a new world system of a decentralized currency?
For example, what Ethereum achieves, Ethereum, you have a blockchain, and then of course there is also a token, ETH, that is traded on markets. But Ethereum is fundamentally a decentralized computer that developers and businesses can build on top of. And actually, WorldCoin is an application of that, because a lot of the identity system we have built, a lot of the software that we have been built is built on top of Ethereum.
Alex Blania amedokezea kuwa baada ya picha za wasajili kuchukuliwa baadaye hufutwa, akisisitiza kuwa hakuna nia yoyote ya kufanya biashara na data za wananchi.
Well, first of all, I would want to clarify and clearly state that, again, we do not collect data. We don't have a business model around data. So it is not in our interest or in the business model that we want to induce anyone to participate in WorldCoin, and then that would result into another kind of business model, and that's how we would make money.
Kabla ya zoezi hilo kusimamishwa, zaidi ya Wakenya 635,000 walipata usajili walioidhinishwa na WorldCoin, wakifika 300,000, 335,000 bado wakiwa katika harakati za kuidhinishwa, sarafu za Bitcoin milioni 5 tayari zikiwa zimetumiwa na Wakenya. Fredrick Wambua, Undugu TV.